Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunaliombea Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume linalosafiri hapa duniani kuelekea Yerusalemu ya mbinguni. E Bwana, ulisafirishe salama. Tunawaombea viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre, mashemasi, makatekista na wote wanaolishiriki neno lako. E Bwana, uwape nguvu ili wasikate tamaa pale wanapopatwa na magumu. Tunajiombea sisi wenyewe tuliofika leo. E Bwana, utufanye tuweze kuwa mashahidi na walimu wa wengine. E Bwana, utufanye tuweze kuwa mabalozi wa kuhubiri neno lako kwao na waweze kukujua wewe kwa ukaribu zaidi. Tunawaombea wenye shida mbalimbali, vilema, yatima, wajane, wagonjwa na wote wanaoteseka. Ee Mungu, uwe msaada na kitulizo kwao. Tunawaombea viongozi wa serikali. E Bwana, uwafanye waweze kutenda haki kwa raia wao na wafanye waweze kujua kuwa wewe ndiye mtoaji mkuu wa haki. Tunawaombea ndugu zetu marehemu. E Bwana, uwasamehe dhambi zao na uwafikishe kwenye furaha ya milele.
Ndugu zangu, tuwaombee wanaume wote hasa wa parokia yetu wakiwakilishwa na hawa waliopo leo, ili Mungu awajalie nguvu, furaha, huruma yake, ulinzi wake, hasa wanapochukua majukumu ya kuitunza familia kadiri ya mwongozo wa Mungu. Wasitetereke na wasitilie shaka uwepo wa Mungu na nguvu zake katika maisha yao. Tuombee wanandoa.
Tuwaombee wale ambao hawajafunga ndoa. Tuwaombee wote ambao wanajishughulisha katika shughuli mbalimbali kutafuta riziki yao, ili Bwana awategemeze. Na tutolee nia zetu sisi wenyewe. E Mungu wa ufufuo, Mungu wa walio hai, uliye makimbilio na nguvu zetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.